Rubaba TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na hii ni siku nyingine tena ambayo imempendeza Mungu ili tuweze kukutana katika eneo letu hili hili kupeana elimu mbalimbali kuhusiana na kilimo na ufugaji. Na katika somo letu la leo lile lile la ufugaji wa nguruwe kibiashara, tupo katika episode ya 16. Na episode ya leo sitazungumzia mambo mengi, nitazungumzia mambo machache tu, na itakuwa kama ni mwendelezo wa lile somo letu lililopita. Na katika somo letu lililopita, kama unakumbuka ndugu mpenzi mtazamaji, tulielezea minyoo hatari, dalili zake pamoja na jinsi gani unaweza ukatibu. Lakini nakukumbusha kama bado hujasubscribe, hii ni wakati sahihi sasa wa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates na mafundisho mbalimbali ambayo tunaweka ndani ya Rubaba TV. Lakini unaweza ukaingia katika description hapo ukachagua playlist tofauti tofauti na ukatazama kulingana na matakwa yako kwa wakati wako ambao unaona ni sahihi. Na katika somo letu la leo nitaelezea ni jinsi gani sasa unaweza ukawapa hizi dawa za minyoo nguruwe wako kulingana na makundi tofauti tofauti ya nguruwe, au kitaalamu tunaita deworming. Nilishazungumza mwanzo kwamba minyoo ni hatari na usipowapa nguruwe wako dawa mapema inaweza ikapelekea matatizo makubwa au ikakukosti sana mbeleni. Na kuna dawa nyingi sana, kuna makampuni tofauti tofauti hapa Tanzania na nje ya Tanzania ambayo yanajitahidi sana kutoa dawa tofauti tofauti ili kuweza kuwasaidia wafugaji mbalimbali. Sasa ili kutibu minyoo huwa kuna dawa mbalimbali ambazo zinatolewa, kwa mfano vile Ivermectin ambayo inatolewa na kampuni ya Ivomec, lakini kuna Fenbendazole ambayo inatolewa na kampuni ya Safeguard, kuna Piperazine, kuna Levamisole na kadhalika. Hizo ni baadhi tu ya dawa ambazo zinaweza zikatumika katika kuwasaidia nguruwe. Sasa nitaanza moja kwa moja kuelezea jinsi unavyoweza ukawapa hizi dawa kulingana na makundi tofauti tofauti. Mfano sasa, madume au kitaalamu tunaita boa, huwa anatakiwa apewe dawa hizi kila baada ya miezi 6. Lakini pia watoto au kitaalamu tunaita piglets pia wanatakiwa wapewe hizi dawa za minyoo wiki moja baada ya kuwatenga. Naposema hivyo, nadhani ndugu mpenzi mtazamaji unaelewa, kwa sababu nishazungumzia jinsi ya kuwatenga na wakati wa kuwatenga na ni kwa nini tunawatenga. Lakini kundi jingine ni majike au kitaalamu tunaita sows. Hawa pia wanatakiwa wapewe hizi dawa za minyoo wiki 2 kabla ya kuzaa na baada ya kuwatenga watoto. Pale watoto unapowatenga pia unatakiwa hawa majike wako wape dawa za minyoo. Lakini pia kundi jingine ni watoto nguruwe wanaonenepeshwa. Sababu nimeshazungumzia kwamba kuna wafugaji wengine wanafuga kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo wanawafuga, wanachagua nguruwe baadhi, wanawanenepesha na wanawapeleka sokoni, au wanakuwa wananunua nguruwe kutoka maeneo tofauti tofauti, wanawanenepesha na wanapeleka sokoni. Sasa kwa mtu anayefanya namna hii anatakiwa, au kitaalamu hawa nguruwe tunaita fatteners, na kitaalamu anatakiwa apewe wiki moja baada ya kuwatenga na miezi 3 baadaye. Na maana gani ukisema hivi? Na maana kwamba nguruwe huwa anatengwa, nishazungumzia, na anapokuwa ametengwa sasa baada ya wiki moja unatakiwa uwape hiyo dawa ya minyoo, lakini na baada ya miezi 3 unatakiwa pia uwape. Na kundi la mwisho ni gilts au nguruwe ambao bado ni hawajazaa. Hawa pia wanatakiwa wapewe wiki moja baada ya kuwatenga, na unaweza kurudia kuwapa hizi dawa za minyoo miezi 3 baadaye. Kwa hiyo hivyo ni vitu tu ambavyo vinaweza vikakusaidia. Lakini kitu kingine ambacho kikubwa unachotakiwa kukizingatia kwamba hizi dawa huwa zinabadilika mara kwa mara, na hivyo wewe kama mfugaji unatakiwa usiwape chanjo hizi dawa za minyoo bila kutazama maelekezo kamili kutoka kampuni husika. Hivyo unaponunua dawa hakikisha umesoma maelekezo na ufanye kama maelekezo ya dawa yanavyotaka.
Na kwa leo tutaishia hapo, na ni tumaini langu umejifunza na umeelimika kitu ambacho ulikuwa ukifahamu. Na nakukumbusha kitu kingine, unaweza ukaingia katika description hapo, ukaingia Mdundo na ukadownload audio za mafunzo yetu haya kuanzia mwanzo hadi mwisho. Naitwa Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine. Asante.